There is a lot of things that we need to hear from this man Riggy G. Eh? Riggy G, like Riggy G, and I'm express his intentions of writing a book. We are waiting for that book. Actually, hata ungeweza na hata kama utaweza ukiandika kitabu, sisi tutaitoa ikiwa kama movie. Because it will be a very thrilling experience na movie mzuri sana. Unajua kwa nini? Now you can imagine zile vitu ambazo Riggy G amekuwa akisema. Like jana wakiwa kwa launching ya kitabu The Order, the Fight of the Order ya nani? Ya JB Muturi. Riggy G anasema vile president alimwambia aende wakaflank, aende akamflank wakitoa the new cabinet after the Gen Z yenye waliban. Riggy G akamwambia mimi siendi kuflank watu sijui ni kina nani unataja kwa cabinet secretary. I will not hear them for the first time like the people, like the people of Kenya. Hata mimi niende nisimame hapo na majina nasikia mara ya kwanza. Riggy G, sasa imagine a movie. Riggy G akiambia Kasongo, mimi sitaenda kuflank hiyo maneno kama sijaona list. You can, yani that reaction, we need to see that. Yani unaona hiyo reaction ya Kasongo. Haya, kumbuka akituambia Musalia, the way Musalia Mudavadi was shaking like a leaf. Now you can imagine Musalia the chubby hivyo na tumbo na nini. Musalia is, even the stomach is trembling. Musalia na tremble na zile makoti zake kubwa zimekaa hivi, anatetemeka like a leaf. Ati juu Riggy G, amemwambia Riggy G ame question the president. Na saa hizo Riggy G akamwambia Musalia Mudavadi, unajua I am the lucky one, mimi niko elected, lakini you know you might not be even in that list. Hata nakutetea. So una imagine reaction ya nani? Ya ma DVD, in a movie. We want it to be a movie. Zile vitu umetuambia, wakati ati ulituambia, ukamwambia, wakati ulimwambia hivyo akakuja na hiyo list akakurushia. You can imagine now William Ruto is drawing a paper to Riggy G. How, yani hiyo reaction. Riggy G naye akasema, akachukua kalamu. Kalamu ya wino akaweka. So now I'm imagining that, unaona hiyo action ya kuweka kalamu akaandika jina ya JB Muturi. Those are the things we need in action, like a movie. Si kitabu peke yake. Tunataka movie, itengenezwe movie mzuri. Juu yenyewe zile maneno, I think Kasongo wakati aliweka Riggy G hapo, he thought he would have an easy ride. It will be a walk in the park. Atafanya ile kitu na akakuta huyo jamaa ile maneno, wakati Riggy G alijua ile maneno huyo jamaa anataka kumfanyisha kazi chafu ya kujifaidi na kila kitu, kupora nchi. Riggy G akaanza kukataa. William akachora vile atamuimpeach, akadhani akimuimpeach kazi itakuwa rahisi. Sasa Riggy G alikuwa anamkondesha kidogo akiwa kwa serikali. Lakini sasa wakati alitoka, sasa ndio ikakuwa mbaya zaidi. So I know and it is on record that Ruto regrets kwa nini alimpeach Riggy G. Juu saa hizi anasema angekuwa anaweza kumcontrol kidogo. So hata kunona hiyo kunona angenona. Now we continue with our movie. Na akamwambia tukienda wakati alicancel jina ya mwenye alikuwa amesuggestiwa na nani, Anthony General mwenye alikuwa amesuggestiwa na Cecily Mbarire Karinda, aka cancel. Akaambia William, kwa sababu najua naweza cancel hapa, tuende pale utangaze, ukijaribu kutangaza ni I will walk away, media ikiangalia. So you can imagine sasa ni Riggy G anaambia William, is banning every, na Riggy G, mimi nitatoka hapo. You remember when the deal, the JB was called at the assigned deal akiwa kwa airport. Deal ya biashara ya William. Akapigia Riggy G akamwambia huyu mtu wako mkabila. Nimemwambia we want to see those reaction. Now William calling Riggy G, huyu mtu wako mkabila, nimemwambia nitamfuta. Riggy G takes the phone, calls Muturi. Muturi explains to Riggy G. Riggy G calls the president. Anamwambia sasa hiyo maneno nimesikia Muturi amesema and that Mr. President, it is not okay. Yani you can imagine, unajua najaribu kupatia hiyo picha hiyo. Haya, tunakuja kwa finance bill. Unakumbuka wakati wakiwa kwa cabinet meeting, finance bill, Riggy G akasema hapana, hii maneno ya finance bill iwezekani. He was only cabinet. He was chairing the cabinet. I think walikuwa na president. Akawaambia hii maneno ya finance bill haiwezi. Na akaambia Mercy. So the reaction sasa kwa movie, Mercy the secretary to the cabinet, andika hapo ya kwamba mimi nimekataa hii maneno itafanya kazi. Wakichora, unaona hiyo wakichora hiyo kipindi na Muturi ya kuacha simu nje, ndio president asiwa text awaambie venye nataka nini iendelee, ndio akiwauliza aseme simu zetu tulikuwa tumefanya nini, tumeacha. Kuna time nyingine tena alisema Pastor Dorcas walikuwa naenda event sijui wapi.
Wakaenda event, Pastor Dorcas akakuja na walikuwa wameambiana, so Pastor Dorcas was not supposed to be in an event mahali president ako kama president hana bibi. So wakapigiwa wakaambiwa anakuja na bibi yake. Turning up nani, William anakuja bila Rachel. So ati anaambia Riggy G, "Wewe ambia bibi aende nyumbani." So Riggy G akamwambia, "Hapana, bibi yangu akienda hata mimi naenda." We want those things to be captured in someone to come with a video, a movie mzuri tuone, to watch those reactions. So kuna event ingine pia Farouk Kibet, wakati mzee, I think mzee alienda Kisii akiwa deputy president, akaongelelea maneno ya nini, Richard Onyonka the Kisii senator akasimama akapiga serikali, akapiga serikali. Wakati mzee alisimama hakutetea serikali, akapigwa na Farouk Kibet. Akasema mzee alikuwa anasema mimi mtu wa class 2, akamwambia sasa you are not, hauna capacity ya kunipigia simu, tell your boss to call me, na akakata simu. Hmm? The way mzee organized the Yala nini, the Yala voting kwa parliament, wakati alienda pale, wakaenda nini, pale State House, wakaorganize venye watavote na nini, mzee akaharibu, akaweka kina Maina Karobia, akaweka kina Sabina Chege, akaweka kina Kanini Kega. Eh? You can see, I want to see that movie. Na najua kuna vitu mingi zile zenye mzee alikuwa anasema alikuwa anaandikiwa notes aende asome. Yeye akienda akiangalia hivi akiona ile anakataa kusoma. Akaanza kukataa. Hmm? That is what we want. Eh? Wakati wa impeachment. Eh? Wakati walikuwa wanajaribu kumwambia resign ndio mpatie sijui 1.2 billion na nini, wakaenda kwa safe house ya NIS. Wakaongea mzee akamrecord. Now you see, yani I'm trying to show you how that movie itakuwa. Hiyo movie itakuwa mzuri hadi kuliko The Fast and Furious, hadi kuliko ile ingine inaitwa nini? Hii ya kina Professor Money Heist. That like we want, mzee, ebu panga hiyo maneno. Hiyo kitabu utoe, alafu tupate mtu atutolee movie. To watch your series. I am sure that is a series that will last you for one year, na hata ikitengenezwa ya one year, wewe utataka kuiwatch within a period of 24 hours. It will keep us busy. Saizi inge to keep busy ndio by the time tunafika kwa election ni kutoa tu yeye.